Naam, kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya kwamba Al Ahly dhidi ya Young Africans ambao mchezo unapigwa kule nchini Misri. Young Africans yupo kule kwenda kujitafuta ama kwenda kusaka alama. Baada ya hapo wanarudi Guantanamo katika dimba la New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Kwa sasa naungana na Uchebe Simba aende akazungumze. Wao wako kesho, lakini hawa ni majirani ambao ama tuseme ni wapinzani ambao wanazungumza pamoja. Ni baada tu ya dakika 90 huwa wako pamoja, lakini ndani ya dakika 90 waga upinzani ni mkubwa kweli kweli. Lakini hapa wako hospitali ya rufaa ya hapa Dodoma kwa ajili ya kutoa damu ama kwenda kuanikiza, lakini kubwa zaidi ni kuleta hamasa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo ni kuhusiana na timu za taifa ambazo zitakapokuwa zikishiriki. Tuko na Uchebe atazungumza mambo mengi hapa. Bwana Uchebe, vipi kaka?
Bwana fresh.
Wema?
Kwema kabisa, tuko Utulivu upo sababu taifa letu lina amani.
Utulivu wa kutosha.
Haya, amani ikiwepo hata sisi wenyewe wadau wa soka tunakuwa na amani. Tuko vizuri.
Unyamwezi unazingatiwa nini?
Kama hivi. Hizi ndevu nikiziuza tu naenda kununua timu ya Yanga nzima.
Acha bwana wewe.
Nakwambia.
Yanga hii ya kina Duya, ya kina Depu.
Yanga mna Yanga hii mnaiona nyinyi Yanga ni kubwa, lakini tunaiona Yanga ya matatizo matupu ile.
Yanga ipi?
Kwanza tuanze na msimu ambao umeisha. Yanga amefanya usajili wa wachezaji watano, lakini pia ameacha wachezaji wanne bila shaka. Lakini katika wachezaji ambao Yanga amewacha ni wachezaji ambao ilionekana Yanga amepiga bakora. Ilionekana wachezaji wale walikuwa wanahitajiwa na Simba, lakini ikaonekana Yanga amewawahi akawachukua. Lakini cha ajabu wakati Yanga anaacha wachezaji imekuwa kimya kimya kwenye usajili, media zote zilipamba, viongozi wa Yanga wana akili timamu, viongozi wa Simba hawana uelewa, wajui kuangalia scout yao mbovu na nini, unajua maneno yakaa, unajua zile maneno hakika kwenye kusala kuacha akina Hans Rafael Nasidi chuma cha Mjerumani asobana wakakaa kimya kabisa, ongei. Bado tuongelee mechi ya leo. Mechi ya leo ukiangalia mashabiki wa Yanga unaona wametawaliwa na nyuso za huruma, nyuso za woga.
Yani wao wanasema kwamba wako na timu wao ambayo wako nayo kwenye renki sawa na kwamba wana uwezo wa kubato nayo kwa uhakika wa asilimia zote.
Hawana renki sawa na Yanga. Nation namba 1 kwenye linki za vilabu. Yanga yeye mpaka sasa hivi yuko nafasi ya 8, hawezi kumpea. Lakini tunakwenda kwenye takwimu head to head, Yanga amekutana mara ngapi na National? Yanga amekutana National mara 8 sasa kuanzia mwaka 2009. Yaani tunaangalia rekodi ya mbali. Rekodi ya mbali. Alafu tunakwenda mpaka rekodi 2025 wakati Yanga anakutana na National 2024 25. Yanga amekutana na National mara 8. Yanga ameshinda mechi moja, Yanga ametoa sare 2. Unaona hiyo rekodi hiyo? Unaona hiyo rekodi ilivyokuwa nzuri hiyo kwa National Ahly. Sasa leo hii mwana Yanga ana uwezo wa kutambaje kwamba anakwenda kumfunga National Ahly nyumbani kwao?
Labda kwa current issue kwenye namna ya performance ya michezo.
Kiwango cha wachezaji wa Yanga ni kiwango cha kaliba ya kawaida. Kwa sababu Yanga ukiangalia mbele ina wachezaji watatu. Ina Pacome namba 10, ina Max, ina Dube. Hao ndio wanaweza kukwamua mchezo. Lakini ukiangalia ukija kwenye kiungo kuna Mdasi ya Yaya, kuna nani anaitwa nani huyu? Sijui nani huyu ambaye ndo amekataa kupewa kwa mkopo. Sijui Musa Balakonte. Sasa ukiangalia uwezo wa Balakonte unakuwa kwa kweli ni mdogo sana. Ni ngumu. Kiungo cha National Ahly tumekiona kimetoka kucheza Afcon. Au sio bana? Safu ya ushambuliaji ya Misri tumeiona imecheza kucheza Afcon. Center back ya National Ahly ndio ilikuwa Afcon nzima. Sasa Yanga anaweza kutambaje? Mimi tu nawarumia sana mashabiki wa Yanga. Leo wanaenda kuchezea kisago vibaya mno. Yaani zikipungua goli nyingi goli 3, Yanga wanachezea goli 3. Lakini nakupa rekodi ambazo inawezekana wana Yanga wazijui.
Sikitikia.
Yanga wanakwenda kucheza ugenini. Lakini National wakati yuko nyumbani kwenye mashindano haya, huyu jana tunayemsema amepata sare akiwa nyumbani, sio ugenini, akiwa nyumbani akapata sare na Simba. Waelewe, amepata sare na Simba kwenye mashindano ya FL National akiwa nyumbani.
National amepata sare na Belouizdad Mwarabu mwenzake. National akapata sare na ASEC Mimosas nadhani. National akapata sare nadhani kama TP Mazembe, kitu kama hicho. Kuna timu hiyo nimesahau hapo kwenye rekodi. Sasa hizo timu zote nazokwambia wakati huo ni za moto. Sasa Yanga hajawahi kupata sare akiwa ugenini na National Rally. Yanga amepata sare akiwa nyumbani na National Rally na akamfunga mara moja akiwa nyumbani. Lakini ukiangalia kwenye swala Yanga anakutana na National Rally amefungwa kuanzia goli 3 kushuka mpaka chini. Goli 3, 2, mwisho akafungwa goli 1. Kwa hiyo ukiangalia na hiyo sio rekodi za miaka hii, nimekutajia kuanzia 2009 kuja mpaka 2024, 2025. Sasa hii ni 2024. Kwa hiyo mimi tu niwaambie ndugu zangu mashabiki wa Yanga, ndugu zangu kama wao wanajijua wana pressure, wasende kuangalia mechi ya Yanga. Na ikipendeza kabisa kwenye vibanda umiza mashabiki wa Yanga wasiende, kwa sababu watatoka na kilio, kilio ambacho tunakuja sisi watu wa Simba kukuja kuwapanguza machozi. Ali ni tete Jangwani. Na waangalie wote mashabiki wa Yanga, hakuna shabiki ambaye anajiamini toka asubuhi. Mimi nimewambia ukiweza kupata sare National Rally na kupeni shilingi 50,000, na tumeandikishana kabisa serikali za mtaa hapa.
Risiti wanazo.
Risiti wanazo. Kwa hiyo mimi niseme ni mchezo ambao tunakwenda kushuhudia kandanda nzuri. Tuache yale masiala. Yanga wana kibarua cha kwenda kufanya kwa siku ya leo. Na kama ukisikia siku mbaya kazini, sasa leo ndo siku mbaya kazini.
Leo wana siku mbaya.
Safari ya kutoka kule kurejea Tanzania itakuwa ni ngumu sana na ni ndefu, na hapo bahati kwamba kuna shirika la ndege la nchi hiyo, lakini wangekuwa ni wazunguka kwenda kupitia wapi Uturuki, basi watu wangekosea njia kama ile ya Kigoma ile, watu kuja Tanzania wakaenda Bujumbura. Sasa ndio kwa kweli mchezo kwa Yanga ni mgumu, wasije wakajipa matumaini kwamba wanakwenda, yani wewe ushinde mbele National nyumbani. National ambaye ametoka kulalaliwa kwenye mashindano yaliyopita hajapata ubingwa, anautaka ubingwa. Yanga wao mfunge nyumbani kwake, Yanga wao upate sare kwa National. Ah, sio kweli. Hata ukisikia mgonjwa akapona sio hiyo. Yanga anaenda kuchezea kisago cha goli 3. Mimi nipo hapa goli 3.
Bana, mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Inshallah.